Vipi?
Safi, niambie Lina.
Poa, mambo.
Poa.
Asali.
Nakuona una raha mwenyewe, si unaninyima nini?
Mimi nala. Shoga yangu nina huzuni naweza nkangu. Kwanza shoga yangu una kifua. Wanaume wanasemaga una hiki, lakini sisi tunasema una kifua shoga yangu.
Kifua nacho mama, hata usiwe na wasiwasi.
Kwanza shoga yangu una habari Husna anatembea na mumeo? Hehe.
Hebu subiri kwanza. Husna yupo unayemsema wewe?
Husna huyu Cheusi Mangala. Kuna Husna gani tena? Husna Cheusi Mangala, Husna Chaote. Nani asiyemjua?
Jamani, mume wangu mimi Zakayo anatembea na Husna.
Sasa namsemea mume gani? Nimeona kwa macho yangu mawili. Ruba ruba kaenda kumbana mumeo. Upo shoga yangu. Mwanaume wako mimi nashangaa. Mwanaume wako anarudi saa ngapi sasa hivi? Mwanaume mpaka anachelewa kurudi. Husna sasa hivi shoga yangu vitu. Yaani sasa hivi hahangaiki kuhangaika hangaika huko. Mume anacha mwanaume wako kafa kauza shoga yangu.
Lina, nisikilize.
Bora nikwambie.
Kama unachokiongea ni cha ukweli, basi sawa, asante sana.
Nikuongope shoga yangu ili iweje? Mimi nina kitu gani? Nina ugomvi na wewe? Sina ugomvi na wewe. Sina kusema kitu eti nikuchukia kwa kipi? Shoga yangu ninavyokupenda nikasema hapana, hiki kitu mimi siwezi kufa nacho. Lazima nikifikishe kwa mwenyewe. Kwa hiyo shoga yangu, ngoja kwanza shoga yangu nikutulize. Utakavyoenda huko mambo ya kutajana mimi sitaki. Nimekufahamisha kama shoga yangu, nimekuonea huruma. Na kuona sasa hivi unanyongoloka afu mwenzangu kule ananenepa ya nini?
Sawa, limeisha.
Mimi sipendi kukaa na kitu moyoni. Kitu kikiniuma lazima nikwambie. Ukweli ndio huo shoga yangu.
Sawa, limeisha hilo.
Sawa? Sio uende huko tena uanze kunitaja. Oh, sijui Lina akaniambia mambo hayo aka na kuruka futi 100 unanijua. Ha. Twende huko. Mambo ya kwanza kwenda kutajana, kwanza kuitwa mtu umekaa unakula ugali pyu. Unaanza kuki.
Ehe, yani bora nilivyokuona malaya mkubwa usiokuwa na haya wewe. Yaani kijiji chote mtaa wote usiniambia nini?
Dada kwanza taratibu.
Taratibu, taratibu nini?
Na tena kuja taratibu.
Husna, naomba ukome, na nikikuona tena na mume wangu, hii dunia hii itakaa chini kiomboleza kifo chako, mbwa mkubwa wewe.
Wewe. Na mume gani mpaka mimi nitembee naye?
Mimi nina mume gani wa kutembea naye? Huyo huyo ambaye unamnyemelea vichochoroni. Tafuta wa kwako, mshenzi malaya mkubwa wewe, usokuwa na haya. Uso umeenda umekukauka.
Sikiliza nikwambie, mwanamke ambaye hajaolewa ni malaya. Wenye waume watoke nao unatoka. Eti una mume.
Husna nasema hivi, ile ya juzi ile ni ya kwanza ilivyokuwa. Nikija nikikuona mara ya pili, wewe umbwa wewe, hautaamini wewe.
Kama umeniona mara ya kwanza, si umeniona mara ya kwanza, utaniona ya pili, utaniona ya tatu.
Nakwambiaje, hautaamini. Jaribu.
Na mume wako katoka kwake kanifuata mimi.
Wewe
Jua kuna vitu hujamtimizia ndio maana kanifuata mimi.
Asante Husna, nakwambia hivi,
Si uliniona? Ulishindwa
Jamani, jamani, jamani.
dunia yote itakaa chini ikiomboleza.
Wewe, nini?
Itaomboleza nini?
Shida nini jamani? Eh?
Kwanza naye kaa pembeni ya kuhusu.
We, yani huyu mtoto ni mshenzi huyu, mtoto ni mpumbavu sana huyu.
Nisikilize Tulia wewe na kuhusu.
Nisikilizeni basi. Kaa. Ongeeni basi, huyu anaongea, wewe tulia, nisikilize.
Huyu mtoto ni mpumbavu, eti anatoka na mume wangu kweli?
Wewe mpumbavu mwenyewe.
Ngoja ngoja. Shida nini? Unajua huyu ni mwanamke kama mwanamke mwenzio. Haya masuala mnatakiwa mkae pembeni myaongee.
Usiniambie Mariam, yani huyu
Huyu nini?
Nisikilizeni basi, mnavyoongea hapa mnajaza watu, sio vizuri. Eh? Hebu mwache kwanza, achana naye hayo. Twende.
Zura, huyu mtoto nitakuja mkata shingo.
Mwache, mwache.
Yaani wewe,
Achana naye bwana wewe.
he. Mshenzi wewe.
Wewe Husna wewe. Wewe vipi kulikoni? Kulikoni mbona kama umetoka kwenye fumani hizi shogani?
Niache kwanza naye. Wewe shoga yangu kilichonikuta huko. Nimekutana na kile Kimariamu.
Yupi?
Kile Kimariamu kimkecha Zakayo.
Yaani unamsemea yule dada mweupe, yaani ana weupe sana, yaani amekaa kama panya mzee.
Huyo huyo.
Hehe, kafanyaje?
Anashutumu natembea na mume wake.
Kwa mume gani aliyekuwa naye? Mwanaume midevu kabla shila chooni.
Ndio hivyo shoga yangu alionikuta leo.
Mwanamke yule sura yenyewe kama naniliu panya mzee.
Shoga yangu mimi sijui, lakini leo ndo nimekutana naye njiani ndo kaniambia. Kwa hiyo hapa unaponiona hapa namfuata huyo mume wake huyo Zakayo.
Jamani makubwa, niambie koma mimi nikafie Dodoma. Ka sema ule dada anachokitafuta atakipata. Sikiliza nikwambie, hapa tusikae kizembe. Mimi mwenyewe nilikuwa namtafuta sana yule. Kwa sababu unakuta ni kitu kidogo anapandisha juu kwa mwanaume gani?
Kwanza mimi naona unanichelewesha, naomba twende.
Shoga yangu twende. Twende tukalijua huko.
Twende, twende, mimi sasa hivi naona unanichelewesha, twende.
Twende, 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 twende. Ah! Jamani mwanga hadi huruma shoga yangu.
Wewe niache kwanza twende huko kwanza wewe.
Ka sura imekupala. Twende.
Zura, yaani mimi kiukweli nampenda sana mume wangu Zakayo. Yaani natamani awe wangu peke yangu. Sitaki atamani mwanamke mwingine yeyote yule.
Unajua shogangu, unatakiwa kitu kimoja ukitoa katika maisha yako. Yaani kugombana wewe na mume wako sio suluhisho ya mambo yote hayo. Kumaliza matatizo yako wewe na mume wako kisa kugombana sio kweli. Alafu kingine kuhusu mume wako au wako peke yako ni kitu kidogo sana.
We Zura, wewe kitu kidogo. Ah, hey.
Tena sio hata cha kuumiza kichwa.
Ehe.
Au sio unaumiza kichwa. Kupenda, yaani hicho ni kitu kidogo sana sana tena sana. Atakupenda, atakujali, atakuthamini. Kila unachotaka atakupa.
Ah! Hey. Rafiki yangu, yaani natamani uniambie hata sasa hivi, maana yule mwanamume yaani mimi nashindwa, lakini hata chooni huwa natamani niende naye. Yaani sitaki naye jamani. Mimi sijui nifanye kitu gani mie jamani Zura.
Kwa hiyo hadi maji ukampe chote.
Ah, fanya.
Hadi nisikilize. Yaani atakuwa wako peke yako. Hakuna kinyamkela ataoingia kwenye mosi. Yaani hapa tunamweka hapa.
Yaani kijana ndio.
Tunamkaanga vizuri.
Ehe.
Kila unachotaka ukisema nataka hichi, nataka pizza, burger, sijui nini.
Ndio maana nakupenda jamani, shoga yangu, nakupenda mpaka basi.
Tena basi.
Eh?
Wewe nikupende mpaka basi.
Nakupenda sana bwana we.
Zakayo. Zakayo. Samahani nakuomba.
Vipi, kuna usalama?
Nakuomba. Njoo tuongee. Hivi wewe Zakayo kwenda kumwambia mke wako kweli kwamba mimi natembea na wewe?
Eh?
Umeenda umeninanga kwa mke wako.
Mwambie huyo.
Unamwambia mke wako mimi mweusi, mimi mbaya. Hivi kweli?
Hivi kweli shemeji wa kumwambia rafiki yangu mbaya?
Mwambie huyo.
Eh? Kwani unakuwa na tabia hiyo mbaya? Unamtuma mkeo. Oh.
Mke wako anakuja ananitukana barabarani. Ananizalilisha mimi mke wako.
Shoga yangu amechambwa mpaka amekuwa kama Plutoni.
Mnaongelea kuhusu nini? Sijawaelewa mpaka sasa hivi. Hemu, Husna, subiri kwanza nikwambie kitu.
Usiniambie Husna.
Naomba unisikilize basi. Nimetoka ofisini na mnatambua fika kwamba pale ofisini hakuna mtu yote ambaye anaweza kunishikia ofisi. Nimeacha ofisi peke yake, nimekuja kuwasikiliza. Kwa heshima yako tu ndio nimefanya hivi. Unakuja hapo unaniambia vitu ambavyo sivielewi. Mke wangu kafanya nini sasa?
Kwa mimi ninachokiongea hapa unielewi, si ndio?
Nawezaje kukuelewa hali ya kuwa unaongea kwa eh?
Eh, ndio hivyo. Ndio tabia yako ilivyokuwa mbaya.
Nawezaje
Wewe unamtuma mke wako aende kumchamba rafiki yangu? Muangalie sura ilivyomkomaa kama bibi kizee.
Wamtuma mke aje anitukane mimi.
Mnamzungumzia mke wangu mimi Mariam, si ndio?
Kwani tunamzungumzia nani hapa?
Sasa mimi amekuja kunitukana tena barabarani, ananitukana mbele za watu, ananitukana mimi naonekana chizi.
Sawa. Jitahidini kuwa wastaarabu basi, sawa? Nimetoka kule kuja hapa kuwasikiliza nyie.
Nitakuwa ni mwanaume mpumbavu kiasi gani mimi nikamtume mke wangu aje akutukane wewe aliyekuwa wewe ni mwanamke wangu pia. Unasikia nikwambie, yule ni mke wangu tu. Huenda hata ni mtu ameenda kumwelekeza au ni kwamba tu ana hisia hizo, lakini mimi siwezi kukaa nikaanza kumwambia mke wangu mahusiano yangu mimi na wewe.
Yeye amejuaje?
Mimi nitakuwa ni mwanaume wa mpumbavu, eh?
Utakuwa lazima wewe una akili zako zishakutoka. Wewe unakubalije mwanamke wako huyu anatukanwa alafu eti unakaa kimya ili iweje?
Sikia.
Nilikwambia shoga yangu, huyu mwanaume hakufai.
Huyu kaenda kumwambia mkewe.
Achana naye. Huyu achana naye katika mwanaume huyu. Nishakwambia huyu mwanaume hakufai.
Mnaongea sana, mnanichanganya sasa, mnanichanganya. Mimi nifanye kipi sasa? Laiti ningejua mnakuja kuongelea upumbavu huu mnaongelea nisingesogea.
Kwa hiyo mimi ninachokuongea hapa ni upumbavu, si ndio?
Naona ni upumbavu kwa sababu nakwambia mimi sijafanya, still bado unaning'ang'ania, niseme nini sasa? Mimi nimesema enough, inatosha.
Mariam kajuaje?
Sitaki, siendelee tena mada yenu. Endeleeni wenyewe. Yaani mnakuja hapo kuwasikiliza bado hamsira mmoja anataka hata kuheshimu uwepo wangu. Nini sasa? Basi wewe ndio umeenda kusema sasa.
Nani mimi?
Wewe ndio.
Wewe mwendawazimu nini?
Niacheni basi wenyewe na shughuli zenu. Mke wangu mimi nitaongea naye nyumbani, lakini mimi sijamtuma, eleweni hivyo.
Muone yule.
Mnimuone vipi? Ona mwachaji anaondoka. Mimi nikajua shoga yangu unakuja mwanaume unamchamba. Mwanaume unamweka hapa. Mwanaume akitoka hapa anaenda kumkanda mke wake. Umekaa. Shoga yangu vipi, ndo maisha gani hayo? Siku nyingine mambo kama hayo usio unaniita. Tumeelewana mpaka hapa.
Nilikuita. Nilikuita, si umekuja mwenyewe na kiranga chako?
Sio mwanambia tusindikizane.
Wewe tena samani, si umekuja mwenyewe na kiranga chako, mimi nilikuwa napita na zangu.
Mimi huyo.
Wewe ndio.
Shoga, ukiniona mimi tena kwenye matatizo yako, natia makalio yangu mimi naongozana na wewe kama kobe.
Na tena nakwambia hivi, ukinikuta niko na mambo yangu naomba pita hivi.
Kwanza kwa mwanaume gani? Mimi nashangaa kwanza nyinyi eti mnamgoma. Mwanaume gani yule? Mwanaume kwanza hajui hata kuoga. Cheki kwanza kiduka gani kile mnachokuwa mnamgombania. Midevu ile imemkaa imemsimama kama jini anaotea kwenye minazi.
Unakuta wewe mwenyewe hiyo hiyo midevu ndio unaitaka.
Toka! Ndakwambia hivi kuanzia leo usije mimi ukaniona tena kusimamisha. Husna kuna moja mbili tatu, labda sio mimi Linda.
Na kilichokufanya unisimamishe pale kitu gani?
Unaendelea? Sio kama kitu gani vipi babu wewe?
Kilichokufanya wewe unisimamishe?
Mimi nilikuwa umbea wangu nimekuona wewe juu juu.
Nilikuita. Ah, kumbe umbea wako.
Nikaja kwanza nikajua ufumanizi.
Sasa ndo ukome kiranga siku nyingine.
Nikajua ufumanizi. Siku nyingine usinaniliu. Eti mtu umemuona pale amekuja hapa unashinda kumchamba shogangu. Kitu gani? Kitu gani? Ushai kuona mambo hayo? Mimi nimekutoa kuku. Nikajua mwenzangu utamuweka. Mwanaume kitoka hapo anawaka, moto unawaka. Najua hapa akitoka ni ngumi kule kwa mke wake.